Tafadhali Isaac, mimi nimechoka sana. Usije ukaanza hapa sasa hivi. Kwa sababu kila wakati wewe ni kuongea ni kuongea, mmeshagombana wewe na mwenzio. Sasa umekuja kutoa maelezo. Isaac, tafadhali tafuta kazi ya kufanya. Unafikiri ukiwa na kazi ya kufanya kweli huyu mtakuwa mnagombana? Mnagombania kitu gani?
Ina maana wewe unampa mbawa za kuweza kunitukana mimi? Sasa unakaa na mimi ya nini Gift? Mimi ni mume wako, ni mpenzi wako. Eh? Ni ambaye natarajia kuwa baba wa mwanao. Alafu unataka kusema kitu gani? Gift, unatakiwa uniheshimu na umfanye huyo aniheshimu. Kwa sababu kama utakuwa unanijibu majibu ya ovyo tu, ina maana hata mimi hata anayekuja ataniona kama mtu nisiyekuwa na thamani. Sasa ni kitu gani hicho? Eh? Eti Gift, maanake sielewi.
Ukitaka kuheshimika ni lazima uitafute hiyo heshima. Nimeshakwambia Isaac, tafuta kitu cha kufanya. Usikae hapo kila wakati ukinisubiria mimi niweze kukutafutia kitu cha kufanya. Wewe ni mwanaume, pambana kiume. Jasho likutoke kama mtoto wa kiume. Na sio unakaa hapo, yani umejibweteka unasubiri mimi niweze kutafutia mpango wa kufanya ili uweze kupata kazi. Mwanaume wa namna gani? Kumbe ulikuwa unanilaghai tu. Sasa nikwambie tu, ni wakati wa muda. Na wewe ungetafuta kazi ya kufanya hata huku nyumbani. Yeye akifagia wewe uoshe vyombo. Angalau ujipe shughuli tu.
Yaani tunafikia huku kabisa. Naambiwa sasa hivi nioshe vyombo. Mimi mwanaume mzima rijali niweze kuosha vyombo? Gift, umenidharau sana. Hata kama una pesa kiasi gani, lakini huwezi kuniambia mimi nioshe vyombo bwana. Kuosha vyombo? Nimekuwa mtoto wa kike mimi? Hizo kazi ni za kike. Unajua huyu boya ni kama hana akili nzuri, hatambui ni zipi kazi zinazomhusu na zipi zisizomhusu. Lakini pia umaskini uliomjaa ndio unaomfanya aweze kufanya kazi yoyote ile anayopewa, lakini sio mimi Isaac.
Kwamba utafanya? Sikiliza nikwambie Isaac, huna chochote katika nyumba hii. Nyumba ni ya kwangu na kila kitu kilichopo ndani ya hii nyumba hujachangia hata senti 5. Uliniambia kwamba unasikilizia, kuna mipango unasikilizia, nikuweke kwangu kwa muda kadhaa ili uweze kurejea kwako, lakini naona umekaa na muda umepitiliza, mipango yenyewe haiitiki. Kama unafikiri kwamba umekuja kunilaghai, nikwambie tu, anza kutafuta njia ya kwenda, kwa sababu hata mimi nimechoka kumlea mtu mzima asiyekuwa na shughuli maalum.
Unasema? Yes, yes. Lorenzo nakaribia kupata ushindi. Huyu boya nilimwambia, angalia sasa hivi anavyokaangwa. Ananiita mimi mjinga wakati yeye mwenyewe ndo mjinga wa mwisho. Mwanamke anahitaji kudanganywa kidogo na maneno laini yatakayoingia katika masikio. Namuona mwanamke akija akinikimbilia, Lorenzo, nakupenda sana Lorenzo. Mimi nafanya kazi bwana, najituma. Bado kidogo nianguke hata kwenye masufuria nikiwa nasafisha masufuria. Unafikiri pesa anayonipa basi hata inanitosha? Hainitoshi chochote. Lakini navumilia boya achike huyu. Hana chochote. Hivi wakati nilikwambia uweze kutulia, uachane na ile chuma chakavu, hukunielewa. Yule chuma chakavu alikuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu? Wakati nimeshakwambia kabisa mimi sitaki kumuona yule mwanaume akiwa amefika hapa nyumbani kwangu. Yaani unanifanya mimi nadharaulika. Eti Kriki, naona hujaweza kutulia. Naona mapepo na wadudu bado wanakusokola sokola. Wanataka wewe uweze kufanya chochote kile unachokiweza. Eti sikiliza nikwambie wewe mwanamke, tena nisikilize vizuri. Sije ukaniletea mchezo kabisa katika maisha yangu hata kidogo.
Mbona sikuelewi mume wangu? Yaani umefika tu na kuanza kupiga kelele. Ni nani huyo ambaye unayemzungumzia? Kwa sababu mimi mkeo sijaonana na mtu yoyote yule, na nakuhakikishia Kambangwa, mimi nakupenda. Achana na yale niliyoyafanya, hebu jaribu kuyasahau. Kambangwa, usiseme hayo, unaniumiza moyo. Unajua mimi nakupenda na kukujali pia. Wewe ni mtu muhimu kwangu, tena muhimu kweli kweli. Tafadhali Kambangwa.
Yaani kwa sababu huna mahali pa kukaa umeona uanze kunidanganya Kambangwa, si ndio? Sikiliza nikwambie Kriki, yule mwenye ndevu zilizochachamaa alikuja hapa kufanya nini? Yule bwana wako mzee alikuja hapa kufanya nini? Yaani alileta zile vumbi zake hapa nyumbani kwangu, mkakaa hapo mkaongea tena kwa ujasiri. Maana yake ni nini? Unanikosea adabu. Alafu sasa hivi unaniambia Kambangwa, mume wangu nakupenda. Unanipenda wapi? Unanipenda umeshikamana na ngozi yangu? Eti unataka kunipima uwezo wangu ni nini ambacho naweza kukifanya?
Oh, Kambangwa, yaani kumbe mume wangu unamzungumzia huyo.
Jamani, hana chochote katika maisha yetu. Nikwambie tu mume wangu alikuja hapa akawa anataka mimi niweze kurudi kwake. Nilimwambia kwamba nakupenda na siwezi kuondoka Kambangwa. Jamani Kambangwa, usisikilize maneno ya watu. Maneno ya watu yatatuharibia penzi letu na sio vizuri hata kidogo. Tafadhali Kambangwa, mimi nakupenda, unatakiwa ulielewe hilo. Hivi kaka, kwa nini unataka nigombane na Majuto kila wakati? Ni nini kimekuleta? Kama ni kitu chochote, si ungenipigia simu eh? Unafikiri Majuto anaweza kukubali wewe ukakaa hapa? Majuto ninayemjua mimi hawezi kukubali hata kidogo. Kwa hiyo kaka, mimi naomba tu usije ukanitafutia matatizo. Wewe fanya uende tu. Naona yani mtakuja kugombana yani akikukuta Majuto hii, jamani, hizo vita zenu mimi siziwezi.
Huyo Majuto nimeshaonana naye huko. Mimi sijui wewe unapata wapi wasiwasi. Majuto nimeongea naye, nimezungumza naye. Yule mwanaume tu anaonekana ni mwanaume mchoyo. Yaani kichwa chake kimejaa kwamba mtu anapokuja nyumbani kwake anakuja kula kila kitu alichokiweka. Dada yangu, siwezi kukaa kule na kufa na njaa, halafu wewe umekaa huku unajilia vinono. Njaa ndio iliyonileta, niseme tu ukweli, na ndio maana niko hapa. Nikikupigia simu zangu ushiki, ulitegemea mimi nifenyeje?
Hivi kaka, mimi wakati nilipokuwa nahitaji msaada ulikuwa na pesa nyingi sana, hukuweza kunisaidia. Lakini sasa hivi unataka kila wakati unapokuwa na changamoto mimi niweze kukusaidia. Ulisikia hizo pesa nimeweka hapo? Mwanaume mwenyewe unajua namna gani ambavyo tunavyoishi, ni kama paka na panya. Leo hii unataka kuniambia nini kaka yangu? Unatakiwa ujue wakati ukiwa nacho, vuta wale wasiokuwa nacho, ili baadaye muweze kuishi kwa kusaidiana. Hukufanya hivyo.
Kwa hiyo na wewe unataka kunipa adhabu kama hiyo? Yaani maneno ambayo yametoka kuniambia mume wako na wewe unaniambia maneno hayo hayo. Maana yake ni kwamba na wewe na huyu mwanaume huwa mnakaa mnaanza kuniongelea. Sikiliza nikwambie dada yangu, wakati mimi nilikuwa na pesa sikupatiwa upeo wa kuweza kufikiria namna hiyo. Niliziona pesa kama ni kitu ambacho nitakuwa nacho kila wakati. Sikujua kama pesa zingeweza kunikimbia na nikabaki hivi namna nilivyo. Sasa na wewe unataka kufanya makosa yale yale. Tatizo liko wapi? Mimi nimeomba msaada, lakini wewe hukuomba msaada. Wewe ulikuwa ni jeuri na kiburi mpaka mke wangu akakufukuza nyumbani.
Mimi nadhani mguu uliojia ndio utakaoondokea. Mke wako akanifukuza nyumbani na mimi mume wangu hataki kukuona. Kesho ni siku ya mahakama, utapandishwa kizimbani na mashahidi wataanza kutoa ushahidi wao. Sikiliza nikwambie Oscar, hauko sehemu nzuri. Natamani niweze kukusaidia lakini sioni sehemu ya kukusaidia. Na sitaki kula pesa yako ya bure. Nikwambie tu uweze kumtafuta wakili mwingine ambaye atakaye kusimamia katika hii kesi, kwa sababu kwa upande wangu kwa kweli siwezi, na naona kabisa ni kesi ambayo itakuwa nzito na utafungwa kwa miaka mingi gerezani. Niseme tu hivyo.
Unajua kabisa kwamba huku mimi sina mtu yoyote ambaye nimemzoea na tayari nilishaondoka kitambo kirefu. Ukisema kwamba sasa ni tafute wakili mwingine, nampata wapi wakili? Ina maana wewe ndo unisaidie mimi kuweza kupata wakili ambaye ataweza kunisaidia katika hii kesi. Kwa kweli hayo yote yaliyotokea yalitokea kitambo, na Oscar nilio wa sasa hivi ni tofauti na yule wa zamani. Naomba unisaidie, nisaidie kwa hilo. Kwa kweli naonewa.
Katika watu ambao nimeweza kuwatafuta, kwa kweli wamesema hii kesi kwa upande wao hawataiweza. Unajua tatizo, wewe umeshtakiwa, ingekuwa ni nchi tu ya hapa tungetafuta namna ya kuweza kuconvince hawa ambao wanaotoa ushahidi waweze hata angalau basi kupunguza ukali kidogo, lakini hadi nje ya nchi wamekushtaki. Hicho ni kitu kibaya sana kwa kweli, sielewi, kwa sababu angalau ungekuwa unashtakiwa na nchi yako peke yake, lakini umezulumu mpaka nchi ya watu. Hicho ni kitu kibaya.
Hii inaonekana kabisa kesi haiko nzuri kwa upande wangu, na naweza nikachukua miaka mingi gerezani, lakini makosa yalikuwa ni ya zamani na tayari nilishatubu. Sasa sioni ni kwa sababu gani niweze kufungwa hivyo. Kwa kweli roho inaniuma sana, na kila nikifikiria naona kabisa naenda kufungwa sio halali kabisa. Tafadhali naomba unisaidie, Sina mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi ya wewe. Kwa kweli sina. Marco, nikwambie kitu, ni kwamba huyu baba yako itabidi mtu aweze kusafiri naye kwa haraka sana, na tukisema kwamba aondoke Sharon na mke wake, ni kwamba bado haitotosha. Unaelewa, inahitajika mtu wa kuweza kumsaidia yule mama kwa wakati huu. Unamwona mwenyewe alivyokuwa dhaifu, analia kila wakati. Naelewa ya kwamba hofu yako ni kwamba Chantel atabaki na nani, lakini mimi nitajaribu kuwa namwangalia angalau basi hata wafike kule siku mbili tatu, ndipo uweze kugeuza. Shem, natamani niweze kuyafanya hayo yote, lakini unajua pale kazini ukiangalia Joseph Enterprise sasa hivi Sara haendi kazini, most of the time yuko nyumbani. Nikiwaachia tu wale alafu nikaondoka na dad, tunaweza tukapoteza kila kitu eh? Ni kweli mama najua anaweza kumhandle baba vizuri kwa sababu anampenda. Sharon anaweza kusaidiana na mama for the time being, na mimi nikabaki naendeleza kampuni. Hapana shemeji, mimi sihafiki swala hilo. Ngoja nikwambie, mimi nitaongea na Sara, nitaenda kwa sababu Chantel yupo, nitakuwa nafanya kazi Joseph Enterprise na huku Gonzale Enterprise, lakini for the time being ni kwamba hamtonilipa kitu chochote. Nitakuwa nasaidia na Sara atakuwa anafanya kazi nyumbani kwa muda ambao atakaoweza. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kitakachoharibika. Wewe nenda ukawasimamie. Nakushukuru sana shemeji, nakushukuru sana. Ngoja basi mimi nikakae niongee na mke wangu niweze kumwelezea yale yote yatakayokuwa yanaendelea ili asiwe na wasiwasi, na pia itabidi basi hata nitafute mtu aweze kukaa pale nyumbani ili aweze pia kumsaidia mke wangu, wa kumsaidia nyumbani na aweze kumsaidia pia mtoto. Kwa kweli kwa sasa. Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Yesu, Amina. Amina ndugu yangu, hata sielewi tena. Yaani nimekaa pale nyumbani nimewaza. Amina, kama ni mjamzito sasa itakuwaje? Amina jamani, unajua nini, nimesubiri bleed, natamani hata nivute huko au nipingize hata kimsumari kuweze kutoka hata damu niweze kuiona, lakini wapi? Amina, yaani mambo yamekuwa magumu kwa kweli. Naisubiria. Yesu, usikute ule kadogo jamani. Huyo mke wake hujamuona. Mke wake ni kama anakulaga mawe. Yesu na Maria na Yosefu. Sijui nilitoka na wapi na kadogo. Pombe ni za wapi nililewa mpaka nikalala kwa kadogo. Hivi Samira, wewe una akili timamu kweli? Unalalamika mimba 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 mimba. Hospitali uzijui kuna vipimo vingapi? Sio ukachukue kipimo huko upime. Kama una mimba utajua mahali pa kuipeleka na utalea mwenyewe. Ndipo utakapokuwa sasa mtu mzima. Kwa sababu mtu anapokuambia kwamba uanze kuangalia maisha yako na ujue kwamba wewe ni mtu mzima, ujue kwamba huko baadaye utakuja kuishije. Huelewi. Unataka mimi nifanye nini? Unataka nifanye nini? Sikiliza nikwambie wewe. Tena nikwambie tu, ukae uelewe. Utateseka usipoweka akili yako vizuri. Bure, Amina, msongo wa mawazo ulinizidi. Nikaenda huko, nikajua kwamba sasa ile pombe itanipa amani ya moyo, nikanywa. Nikanywa. Yesu, si nikasahau nikampa na kadogo na vile vitu vyote. Ye, sijui nilimpa, sijui alibakua huko mwenyewe. Kwa sababu mimi nilijikuta tu niko chumbani. Hata sijui chumbani ni wapi. Amina, ni siku moja tu. Ni usiku mmoja uliozua maruerue. Na hapa nilipo najiuliza, na kadogo mwenyewe anasema yeye hajawahi kabisa, ni bikra. Sasa sielewi. Labda mizimu ya kwao imenitoa. Yaani wewe hata akili hauna. Hauna akili hata kidogo. Mizimu ya kwao, maruerue. Ulienda mwenyewe kwa upuuzi wako. Ukiwa na msongo wa mawazo aliyokuambia kwamba ukinywa pombe eti msongo wa mawazo utapona ni nani? Si upuuzi wako. Sasa sikiliza nikwambie. Hicho ulichoenda kukipanda ndicho utakachokivuna. Wacha kukaa hapa na kunipotezea muda. Hebu ondoka kwanza, usilete kikiwingu hapa. Wateja wasikaja wakashindwa kuingia. Nenda. Okago, sasa mbona unashindwa kulala? Yaani unaamka usiku wa manane unaenda wapi? Una matatizo gani Okago? Ni nini hicho kinachokusumbua ambacho usichokisema? Eh?
Unafikiri naweza kapata usingizi wakati kule nimenyimwa mtoto wangu? Yaani mtoto wangu anaambiwa kwamba mimi ni baba mbaya. Nipate usingizi? Mtoto wangu nimeshindwa hata kumweka, yani kumuona katika jicho langu. Nimekaa pale usiku mzima, sikufanikiwa kumuona mtoto. Nilimwona mama wa mtoto tena kwa matusi, alinitukana matusi mengi, na hiyo ni kwa sababu mimi naishi na wewe. Kabisa, akanitukana.
Okago, nimeshakwambia mpenzi, yule ni mtoto wako. Akikuwa atakutafuta uko wapi, lakini kama unaweza kumhudumia, mimi siwezi kukuzuia kuweza kumhudumia mwanao. Najua kwamba Cindy anaweza akawa na kiburi na jeuri, pesa hana ya kumhudumia yule mtoto. Okago. Alafu pia Cindy anajidai jeuri hivyo kwa sababu hatuna mtoto mwingine. Anajua tunamtegemea yule mtoto, mtoto wake. Mimi nakwambia kila wakati, tutafute mtoto wetu wenyewe. Utaona Cindy namna ambavyo atakavyokuwa mdogo.
Yaani kwa jinsi ambavyo yule mwanamke ambavyo amenisumbua, yaani nimejiona, yaani ni kama vile mtu niliyechanganyikiwa. Napata wapi nguvu na ujasiri hata wa kwenda kumhudumia yule mtoto, wakati mama mtoto hataki hata niweze kumsogelea mtoto karibu. Natamani ningekuwa nimemkumbata mtoto wangu katika kifua changu, lakini mama mtoto amekataa katu katu kwa sababu ya umasikini. Okago, itabidi nitafute pesa. Kama mtu asiyekuwa na pesa anadharaulika namna hii, Okago, na kuhakikishia nitazipata hizi pesa.